Mtazamaji, bima ya afya kwa wote ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ikilenga kuwaauni Wakenya wote kutokana na mzigo wa kulipa matibabu humu nchini.
Na ni dhahiri ya kwamba licha ya bima ya kitaifa NHIF kuwepo, Wakenya wengi hawapati manufaa yake.
Kwa shangwe na furaha tele moyoni, Jacinta Njenga na familia yake ikihisi huru baada ya miezi 4 ya kuzuiliwa ndani ya kuta hizi za hospitali ya Nairobi Women's tawi la Adams kwa kukosa takribani shilingi milioni 1.3 ama hata bima ya kuweza kukidhi matibabu yake. Ila tumetaka kuelewa ni vipi mkazi huyu wa Ndumberi, kaunti ya Kiambu, alijipata katika hospitali ya Nairobi Women's.
At around 10 a.m., I started wheezing and then I collapsed. My colleagues rushed me to Iran Hospital, where at Iran, my situation was out of hand. They referred me to the nearest general hospital, whereby it was Nairobi Women was the next. I was taken to emergency room, that is casualty, and immediately they took me to ICU.
Na hata baada ya kupata afueni kidogo, hospitali haingeweza kumtuma katika hospitali nyingine ikilinganishwa hali aliyokuwa.
My parents went the first time to the management and asked for a referral because the bill was shooting and escalating at a higher rate, and they were not in a position to. They first signaled the hospital, but the hospital said you must pay the bill first.
Mara ya kwanza ile malipo nilikuta kama imezidi siku ya pili, ya tatu ilikuwa 460,000. Na ndio hapo nikaanza kuambia mimi hii malipo ni pesa ambayo itanishinda.
Jacinta alisemekana kuwa na ugonjwa wa pumu na alihitaji kumuona daktari maalum, ila baada ya kuletewa bili.
The first time I reviewed the bill, they had charged me with 3 CT scans and they had performed 1 CT scan. A doctor will just come and say hi, will not even check you up and walk away. When you go to the bill, you'll find that it is 5,000 or 4,000. That's another reason for the escalating bill.
Cheap does not exist in healthcare. A doctor is a very highly specialized trained person, and especially when you're talking about certain specialists that will come. The doctor is being paid for their expertise, their consultation.
Katika hali hiyo, babake Jacinta, George Njenga, alijaribu iwezekanavyo kulipa bili ya kumtoa mwanawe hospitalini.
Kuna mwingine naye andiko yake anaitwa Nyaga, nisaidia na logbook ya gari yake. Na wao wakasema kama ni gari wa mtu aende apake hapo. Sasa hiyo tulienda kama mara siku tatu nne. Ikifika siku kama ya tano hivi, bili ilikuwa imeenda mpaka 750,000.
Na kama kuchoma msumari moto kwenye donda, Jacinta kazirai kwa mara ya pili na ikabidi hospitali kuendelea kumpa huduma za matibabu.
Kuna mahali walifika wakaniambia ati they are profit making institute.
And unfortunately, we are not government funded and we do not have any facility where, like the public hospitals have a social welfare where they can waive and claim from the government.
Lakini hata baada ya vuta ni kuvute, Jacinta aliweza kupewa ruhusa ya kwenda nyumbani, ila familia ikahitajika kuwasilisha barua kutoka kwa chifu wa eneo lao ili kuthibitisha hali yao ya kimaisha na kutoa uhakikisho kwa usimamizi wa hospitali kwamba watalipa deni lao la shilingi milioni 1.3. Pengine ujio wa bima bora kwa wote ndio itakuwa suluhu ya mzigo huu wa matibabu kwa Wakenya wengi. Ila kufikia sasa bado hakuna hatua zozote zilizopigwa kuhakikisha matibabu ya dharura yanapatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.